Kuna kitu inakuanga eleza muktadha wa dondoo hii. Msemaji ni nani? Msemewa ni nani? Alisema haya maneno akiwa wapi? Na kwa nini aliyatamka haya maneno? Msemaji ni Apostle. Aliyasema akiwa wapi? Madhabahuni. Kwa sababu gani aliyasema? Aliyasema kama tahadhari kwa waumini wake ya kwamba msipolifuatilia neno la Mungu na kulishika, haya ndio yatafanya nini? Yatawapata. So the reason why alisema ni kuwakumbusha kwamba there is something bad coming to befall your life. Ukakaa pale ukasema amen. And you went. Ukachukulia ni kawaida. That's why I was very bitter wakati apostle alisema na mwanaume yeyote atakayeenda nje aenda apatane na nini? Na virusi. Na kuna mwanamke wa imani ameketi katika kiti anasema amen. Bwana yangu ameenda nje, amecontract, wakati anarudi ni nani atacontract next? Kuna vitu wakati zinapotamkwa katika asira ya kiroho, chukua nafasi ya kuvikana kama mwana katika nyumba ya Bwana. You are the next person to die. I'm honoring the Lord. You honor the Lord with herpes. You'll honor the Lord with HIV AIDS. Wacha ujinga. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So mimi kama kuna hii ni kanisa hatari. Na ninaomba sana wewe kama mshirika, wewe kama mchungaji, wewe kama mwabudiwa, usije tu ukaketi katika kiti na kuraise antenna kujua what is being said today. Tamani sana kujua leo baba amebeba nini katika kinywa chake. Na mbona hili limekuja katika machungu? What is my position as a son or a daughter on this altar to do? Mungu awasaidie sana. Mungu awapiganie. Mungu awatetee. Awape ufunuo wa kujua ya kwamba muko katika madhabahu ya moto, madhabahu ambayo yamembeba Mungu, madhabahu ambayo yanenena uhai. You are not just katika cube, but you are a place. Kwa sekunde mbili ambia Mungu akupe nguvu, akupe mamlaka, akupe ushindi, the spirit of discerning to know when this one needs your prayers, when this one needs your attention. Ambia Mungu, Mungu ninakuomba katika jina la Yesu, nipe roho wa kupambanua, roho wa kutazama na kujua ni majira yepi nitapiga magoti kulililia kanisa, ni majira yepi nitapiga magoti kulilia jamii yangu, ni majira yepi nitapiga magoti kujililia mimi mwenyewe, ni majira yepi nitapiga magoti kukuabudu. In the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I honor you. Father, I bless your name. I'm not just a daughter on this altar, but I am a servant of God. Jehovah Lord, I am here again this evening, discerning for your spirit, O King of Glory, ya kwamba nikapate kuvijua vyote vinavyonenwa kupitia neno, vinavyoletwa katika maono, vinavyoletwa katika ndoto, ya kwamba Baba, sitapitwa na ufunuo, sitapigwa na mapito, lakini Jehova nitapenya kama mwana katika madhabahu yako. Litukuzwe jina lako. Asante maana unaliinua kanisa ambalo limekubeba. Asante maana unaliinua kanisa ambalo linakutukuza. Uhimidiwe na uabudiwe ni kwa sababu unaweza. Na ni kwa jina la Kristo Yesu naomba na hata kuamini jioni ya leo. I thank you, Lord. I worship you. I praise your name. You are worthy, Lord. You are faithful. Thank you. You are thriving. Deeper within you, unasonga. Mama Jacinda, unasonga. Hakuna mtu hapa ambaye hasongi.
Na kama hausongi in terms of resources, in terms of age, unasonga. So mtu asikwambie you are stagnant. Kuna vile unafanya nini? Unasonga. You are thriving. The first letter T, trust in the Lord. Wewe kama mwabudiwa katika madhabahu ya Mungu, lazima ulieke tumaini katika nani? Mungu. Na uamini ya kwamba hili neno linalosemwa katika madhabahu ni la kweli na ni roho, na liko na nafasi ya kunena katika maisha yangu. You have to do what? To trust in the Lord. I thank God Pastor Ann is in. Na kuna mtu alikuwa ananichokoza jana, lakini uzuri Pastor Ann amefika. He will bear me witness. Praise the name of the Lord. Kuna mahali nilienda na Pastor Ann na watu ambao wanakuanga hapo, sio wenye nimezoea kupata hapo. And they wakawa na topic mzito sana ambayo wewe kama bibi ya mchungaji, kama hauna nguvu na uweza, unaweza toka pale kichwa ikiwa imesambaratika vibaya. That is what I was telling them yesterday. And I thank God that all of my pastors are in. Ili hatutasema on a Sunday kwa sababu wako hapa. Wachungaji, kwa heshima kubwa, Pastor Martin, Pastor Silas, Pastor Felix, Pastor Seth, Apostle, washirika wanawajua zaidi ya vile mnavyojijua. Tulikuwa mahali pale, ukweli ni kwamba niliacha Pastor Ann huko, lakini hakujua napendanga kucheka. Even though mambo ni mabaya, sio rahisi unikute nimelia, lakini ndio nimeumizwa, nimefikishwa mwisho. Msichana mdogo aliniuliza because alisikia mwenye amenizoea akiniita a pastor's wife. So wakachange topic yote ikakuwa ni mahubiri yako pale. And they posed a question me yenye imeniumiza ama iliniumiza, sikutoka nikiwa nimefurahia. They asked me, do you have your personal husband aside from that pastor ambaye ni bwana yako? And mtu ashai kuuliza swali ngumu kama hiyo. Ati waliuliza Pastor Ann, Pastor Felix, hivi ndio waliuliza Pastor Ann, ati uko na bwana mwingine mahali kando na huyo mchungaji wako kama bwana yako? Ungejibu aje? Hakuna. And they asked another question. Why did you mess up your life as a small girl, beautiful looking, to get married to a servant of God? Wewe ungejibu aje? Na tulikuwa na tamaa sana ya kujua. Uzuri Pastor Anna hapa anaweza ni defend, sio maneno yangu ya mdomo. Tulikuwa na tamaa ya kujua zaidi, kwa nini hawa watoto wadogo wanasema hivyo. Vile apostle anasemanga, sijui akiwa amelala na wote sijui nini imefanyika, ataamuka achome hiyo blanketi. Yeye alikuwa anasema ikiwa tu siku moja alale na wote ya kwamba alikuwa amelala kwa kitanda yake pamoja na mtumishi wa Mungu, ataamuka na achome hiyo blanketi. And this girl is very young, she's not married. We were like, ni aje umefikishwa hapo? Akaniambia hawa watu, mama, wacha nikuambie kwa sababu umekubali, but hawa watu ni wazuri, hawa they are men of people. Hauna husband. Their attention, their focus, and their dedication is towards the church. So huyo ni mtu mwenye haelewi uko katika majira ya uzito fulani, uko katika kipindi ambacho kinamhitaji, uko katika majira ya uchungu, unahitaji kuzungumza na bwana yako. Wakati unafikiria unataka uzungumze na bwana yako, yeye ndiye anakuambia sijui mshirika ako wapi, anahitaji kusaidiwa hivi, sijui nani amefanyika nini, anahitaji msaada wangu. So before he comes to attend to his family, you are the last chance.
You are never a priority in his life. So, wakawa wanatu advise, the best thing we can do, it is to have a husband who will understand our emotions, our attitudes, our times of need. Lakini hao tuachie nani? Kanisa. Tell me. Na wakupate wewe ni bibi mchungaji ambaye hauna stamina, level ya neno ndani yako liko chini. Utafanya nini? Na labda unasumbuka ama unapita katika vipindi ambavyo wanavitaja. Wewe kama mke wa mchungaji, will you sustain? Pastor Silas, mnaona makosa yenu? Huh? You are fully dedicated to other people and you are forgetting your family. So that is their biggest problem. And during your times of your lowest, you come where? Kwa wale wenye upatiangi nini? Attention. And now it becomes a cry in your family. And they were fumbling with a certain scripture. They are like, watumishi wa Mungu wakishaombea watu, hayo mapepo yote yanakusanyanga yanaitana kwa vichwa, kwa wao wenyewe. Maana wao wakishaomba wanaenda kulala. Lakini wenye wameombewa wakalishika neno la Mungu, wakajua kwamba ni vita tunafaa kupigana. Kila siku nafaa kuliitia jina la Mungu. Wewe ukaenda ukarelax, ukasema Mungu, nimefanya kazi yako. Wakati mapepo yanakusanyika saba katika anga ya ulimwengu wa kiroho, yanapotazama yanaangalia, Pastor Silas mwombezi wa mapepo amerelax, moto wa ibada umeshuka. Ni yeye, yanarejelea wapi? Kwake. So they believe ya kwamba they are not supposed to be like that. Lakini shida inafanya wanakuwa hivyo ni mapepo yamekusanyika ndani mwao. Na sasa kwa sababu ni watu huwezi saidia, ni watu huwezi zungumzia, hauna uwezo pia wewe wa kuondoa hayo mapepo, huwezi wasaidia. Now they leave their families apart. Wanahangaika, wanashindwa ni nini. Yeye akijiangalia naona niko katika lens mzuri na nafanya kazi ya Mungu vyema. Lakini Timotheo wa kwanza mlango wa 5 hadi 8 nakwambia aje? Ukiwa pale tusome. 1 Timothy 5:8 nakwambia aje? Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu mwenye asiyeamini. Viongozi, ushaikuwa in a place unaitwanga kiongozi? Si kiongozi ya leader, ile kiongozi as in you are good at giving. Wewe ni msaidizi. Ushaijikuta kwa hiyo upengo unaitwanga kiongozi, lakini hiyo uongozi yako nyumbani hakuna mtu anatambuanga wewe unakuanga kiongozi. So Pastor Felix, before you do the best shopping you are ever thinking to do for me, jiulize, kuna kitu nimefanyia Manu pamoja na mke wangu. Napendanga bibi ya Boaz, ni mzuri. He once complained na akasema kwamba Boaz amebeba the best carpet, lakini tulikuwa bado tuko kule kwa bishop, akapeleka katika nyumba ya nani? Ya mtumishi, si ya Mungu, alinunulia bishop carpet mzuri. And this girl was complaining, actually amebuy the best carpet, amepeleka, na sisi tuko na kama hii ya juala. So haikuenda na baraka, kuna mtu aliumia. And if there is anything the devil every morning and evening arises to fight in each and every family, it is the peace, joy, and love of that family. Because in joy, peace, and love, there is something hidden. And what is this thing? The blessing of the Lord. The enemy knows that when a family is well stable with peace, joy, unity, these people are working together God as a husband and a wife. He knows there is a possibility God to release a greater blessing. So he arises na pembe zake zote tatu kuhakikisha kwamba usiwahi pata nini? Amani. Maana najua wakati mtabarikiwa mtasonga, na wakati mnasonga mnapigwa mfano mzuri katika mataifa ya kwamba kunao waabudiwa ambao wanaweza barikiwa. Na hiyo ndio adui hataki. Hataki Mkristo kuitwa ya kwamba he can also own resources on the face of the earth. So kama utawahi tambua that the peace of your family, leave alone every resource, hizi vitu zenye unatakanga, kuwa na hairstyle mzuri, kukula sijui samaki every day, ugali. Kama kuna kitu unafaa kupigana nacho cha kwanza Mungu kuachilia kwa jamii yako ni amani ya ndoa yako, upendo wa familia yako. Maana wakati vimekuja, Mungu mwenyewe anafungua chemichemi ya nini? Ya baraka. And that's why wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima familia itapata shida, kukuwa na mafurugano. Mnapata wa Kristo, isikuwe ni maneno yangu. Learn to be meditating upon it and work and run by the word of God. Wakati vita zimechacha vimeinuka, ambia Mungu, Mungu mwenye ameanza vita ni zake yeye mwenyewe, lakini mimi Mungu ninachokiomba kwa hii jamii na hii familia na hii ndoa yangu ni amani, ni upendo, ni umoja. Maana ninajua vyote vingi ninavyovihitaji katika ulimwengu huu nitavipata kupitia umoja na amani ya nini? Ya ndoa yangu. There is nothing big. Pastor, you have to pray about this altar. Pray that the servant of God is lifted and dwells in peace and the joy of his sons and daughters. At the end of the day, nyinyi ndio mtamuinua. Pastor Silas, ubiri upate passport ya kwenda US. Mungu akuweke kule US, mumuite apostle akuje. Mnatakanga nani amuite? Ni nyinyi mnafaa kuenda. Mu create platform. Muite nani? Baba. Wakati anashuka ni nyinyi mnafanya nini? Mnamreceive. Mnataka enemies wamreceive. Wakati wanasema unakoroma, koroma. Ni kama hautawahi koroma. Wakati wanasema unafunza, funza. Ni kama hautawahi funza. Wakati wanasema wewe ni mwimbi, imba. Ni kama hautawahi nini? Imba. Never drop the mic. You did not create yourself. That thing that is in you, you did not put it in yourself. There is somebody who deposited in you, and he had a reason as to why he gave you, and he denied me. Why are you a worshiper and I am not a worshiper? Ati kwa sababu nimekutusi unakataa kushika mic, asifu ni mimi niliweka uimbaji ndani yako. No. I'm just a vessel to wrap you, to elevate you to another level. Wacha kuona kwamba nimekutusi. Hivi vitu ya kwanza kuona tu vitu kwa level ya kwamba ameniongelesha vibaya. No, jiulize ni kwa nini ameniongelesha vibaya. Tuwe Wakristo washirika ambao tutaona vitu katika anga nyingine. Tuaje kujikunja. Ninaamini Mungu naye atazungumza. Ninaamini Mungu naye hatatuacha. Ninaamini Mungu naye hatatuacha. Hold on your vision. Wakati ulizaliwa ulitamaningi kukuwa mwimbaji mkubwa, ama wakati ulianza kujitambua ukawa na tumaini na hopes ya kwamba siku moja nitapatikana katika platform kubwa nikihudhuria nini? Mkutano mkubwa. Lakini kwa sababu umekutana na reverend hapa na akakwambia wewe hata hakuna mahali unaenda, Na pia wewe ukaamini hakuna mahali unaenda, na ukazika maono yako katika kaburi la nini? La sahau. Philippians 4:8 inakwambia hayo mambo yote yanayosemwa kukuhusu wewe, kama ni kweli kubaliana nayo, na kama sio kweli usikubaliane nayo, usiyatafakari. Jua kwamba nilikuwa na ndoto ya kufanya nini? Kuweka mkutano mkubwa. Nilikuwa na ndoto ya kukuwa mama wa kipekee katika taifa. Kusudia, never bury your vision. Teacher Maureen, haukuitwa tu kuwa teacher wa watoto miaka yote. The word teacher is broad. You can come up with an institution. So usiridhike tu ya kwamba ni kama nimeshatimiza ndoto ya si mimi ni mwalimu. No, bado kuna wenye wamefanya zaidi kukuliko. So try your best, work hard and make your vision come true. And lastly, relate wisely. The word thriving means, T ya kwanza niliwaambia trust in the Lord. H, hold on your vision. And then R inasema relate wisely. Romans 7:1-5. For that which I do, I allow not. For what I will, that to do I not. Hey, wacha tusome kwa Kiswahili ndio uelewe. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Hii nitakupa mfano tu moja na nitakuwa namaliza. Mfano ambao umenijenga. Kuna watu utatembea nao na utafanya makosa, na kuna watu utatembea nao utapata kuinuliwa. Na katikati kwa kuinuliwa kwako ukitembea na watu wengine, pia wewe jiulize, what are you doing in the lives of those people? You should not be a parasite in somebody's life. I am the host. Your work is just kunikula tu kunikula. Ni sawa, hautaniua, lakini you are just drinking out of me, out of me, out of me. And at the end of the day, there's nothing now. Na wewe unafanya nini? You are feeding me. Relate wisely. Kuna watu utaachana nao na kuna watu utaendelea kusonga nao. And that's why kuna watu tulianza nao huu huduma na bado hawako, walienda. Na kuna wale tulianza nao wako. What does it tell you? That people come and people go. Hawataishi na wewe milele. People come and go. So kwa hili andiko tumelisoma. One day, a fine Sunday, tulikuwa hapa na Apostle, akakuwa ananiacha naenda nyumbani. Alianza kuniambia mapema sana, twende nyumbani. Mimi najivuruta, najivuruta, najivuruta. Twende nyumbani. Najivuruta, najivuruta. Akaniambia, utanipata wapi? Nyumbani. Na akawa anaenda ananiacha. But I thank God kuna watu walikuwa karibu na mimi. Wakaniuliza, unaacha Apostle anaenda, alafu wewe utaenda aje? Ama uko na plan ya kutuwekelea mzigo tena? Nilipenda vile yani napendanga wananiambianga ukweli. Do you have a plan ya kutuwekelea gharama tena ya kukupeleka wapi? Kwa sababu tunamuona anaenda anakuacha, amebeba zake, anaenda. Na sasa mimi kwa kiburi nikawajibu tena vibaya. Nikawaambia, Apostle is just a big man. Na kwanza, for your information, he started life. Ako 40. Ameshaanza nini? Maisha. So what I believe ni kwamba hawezi potea. Atafika hope. Kitu tu ninaamini, hawezi potea. Nitampata wapi? Nyumbani. Lakini wakaniuliza, do you think ameenda akisikia vizuri? Ni sawa utampata nyumbani, lakini unaamini ako sawa?
Wakawa wananiambia hivi, what if akutane na kumama tu hapa kwa njia, ana formula, anacheka cheka tu, lakini very welcoming, anaweza ongea na yeye wakisonga safari ya kwenda wapi? Home. Do you think atakataa kwenda? Na what if aende na ajikute alisahau kufika, waliendanga wakaenda. Nikawajibu nikamwambia hapana, Apostle is a man of God, born again, a son of God, yeye anaongeanga na Mungu. Wakaniambia hapana, enda usome Romans 7:15 ya kwamba kuna majira japokuwa umemwamini kama mtumishi wa Mungu ya kwamba hawezi kuvifanya vitu vingine. Ninataka nikwambie ya kwamba yale ambayo hata yeye mwenyewe anajua hawezi tenda, ndio anajikutanga amefanya nini? Ametenda. Na yale ambayo anapaswa kuyafanya, anafaa kukua katika madhabahu ya Mungu. Anafaa kujua kwamba she is my wife, ni vile tu amekataa kufuata maamri yangu ya kwenda nyumbani haraka, ameamua kutembea polepole, anaacha kuyafanya. Waliniacha na lesson kubwa sana, that never take anything for granted. And I embraced them. I looked at them na nikaona niko na watu ambao wanaona zaidi ya vile mimi ninaona. Wakati ninaona ni mtumishi wa Mungu tu, wakati ninaona ameokoka, ya kwamba kuna maovu haezi fanya, nijue ya kwamba kuna majira adui anaweza inuka na akafunga macho na akamfanya kukosa kufanya nini? Kuona, na akatenda yale asiyotaka kutenda. So relate with those people who will educate you, who will encourage you and lift you to another level. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi naamini kuna mtu nimezungumzia. Naamini hivyo. Naamini tu maybe I just have one person mwenye amesikia sauti yangu jioni ya leo na nimenena katika moyo wake. Ombi langu tafadhali, any day utawahi jikuta on the altar of God and there is a man of God ministering, may you draw your attention to hear that which is coming out of his mouth. Be a good listener. Wakati unakuwa msikivu mbora, utakuwa na nafasi mzuri ya kujua kila alichokiongea alikiongea katika hasira. Na nisiposimama katika pengo kama mke katika hii nyumba yangu, this is my husband, and at any point naweza fanya nini? Nikaathirika. Kila alichokiongea alikiongea katika hasira. Na mimi ni mwabudiwa katika madhabahu ya CTGM. Siwezi kushuhudia kuona madhabahu yakianguka. Nitapiga magoti kunyamazisha hizo sauti. Lishike neno lako. Kama utawahi tabiriwa jambo mzuri, lishike, songa nalo, meditate upon it. Mtu kama atawahi kukutusi, akwambie wewe ni umbwa, akwambie wewe ni nini, rejelea Philippians 4:8. Yaliyosemwa yote si sawa. I don't have four legs. I don't have the sharp incisors of the dog. Sina hizo makucha zake. I am just a child of God. Yeye mwenyewe ndiye anajua mahali aliitoa hiyo. Wacha kubeba mizigo katika moyo wako. Wacha kubeba machungu ya watu walioshindwa. Jifunze na watu wanaosonga. Jifunze na watu ambao bado wameshikilia nini? Imani. Na Mungu atawapigania. Mungu awabariki sana. Mungu awainue. Mungu awatende wema. Na Mungu awabariki. So kwa heshima hiyo nitawasihi tusimame. Nitawaomba msimame. Nitawaomba msimame. Na mnaposimama hivyo, andaa mkono. Wanasemanga tufanye kukua moto. To make it fiery. Tuifanye kukua moto ili tuweze kumkaribisha Baba. Na tunaamini ya kwamba kila mzazi, was it in Malachi? Malachi Pastor says it is in Malachi. It is in Malachi ya kwamba baba anapoyakanyaga madhabahu ameyabeba, Malachi 2:7, amebeba neno la uhai katika kinywa chake. Haswa baba ambaye hajajichanganya, hana mafi katika kichwa chake, hana laana yoyote katika maisha yake. Huyo mzazi amebeba jambo la uhai katika kinywa chake. So kusudia kila wakati, so long as haujawahi sikia scandal yoyote kuhusu baba yako, so long as hakuna kitu kibaya ambacho wewe kimewahi kupita kwa masikio yako kuhusu baba yako, anytime utakwanga unamuona amekanyaga kwa madhabahu, kusudia kwa moyo wako ya kwamba amelibeba neno la uhai kwa sababu ya maisha yangu. Kunalo jambo amelibeba kwa sababu yangu. Every now and then. Now he is in the house, ako kwa nyumba. Ni Saturday, ni sawa, lakini hawezi kosa jambo lako. Hawezi kosa jambo lako. Kuna kitu anakuja kunena na kesho utakuja na testimony. Tupige makofi kwa furaha anapokuja in the name of God. Asante sana.
Thank you. Celebrate the Lord.
Karibu sana.
God bless you, Mami. God bless you. You can celebrate her for me in a better way. What a revival. What a revival. Praise the name of the Lord. What a revival. Hallelujah.